Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz bana ameibua jambo jipya sana kupitia podcast ambayo inajulikana kama Way Up ya mtangazaji Angela Yee, baada ya kuweza kuweka wazi kwamba kuna baadhi ya watoto ama mtoto ambaye anamlea yeye ambaye sio mtoto wake, na alishafanya mpaka DNA ya kuweza kudhibitisha kwamba mtoto sio wake. Na kumbuka stori kama hizi bana zimekuwa zikizungumziwa sana miaka 2 3 iliyopita. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba kati ya watoto ambao wanawaona ambao ni wa Diamond Platnumz, kuna baadhi ya watoto ambao sio wake, kuna baadhi ya watoto ambao amepandikiziwa ama kuna mtoto ambaye ameekelea ambaye sio wa kwake kabisa. Sasa Diamond bana amekuwa akiignore sana hizi story na zimekuwa zikizungumziwa sana, na kuna kipindi pia akifanya mahojiano na kituo cha Wasafi akaulizwa swali kuhusiana na hizi tetesi kwamba kuna mtoto ambaye sio wa kwake, yani analea tu, lakini wengi tunajua kwamba ni mtoto wake lakini sio mtoto wake wa kumzaa kutokana na kwamba walishafanyaga mpaka DNA. Lakini Diamond hakujibu hili swali moja kwa moja, yani aliishia kucheka tu, yani kama kupotezea, sababu nadhani kwamba kwake ilikuwa sio wakati sahihi kulizungumzia ama alitaka kuepusha vitu vingi tu. Lakini sasa inaonekana kabisa kwamba hili jambo lilikuwepo ndani ya moyo wa Diamond siku zote, alikuwa akiamini kwamba atakuja kuambia mashabiki zake kuhusiana na hili. Sasa bana, hii ni kwa mara ya kwanza kabisa story hizi zinasikika kutoka kwa Diamond mwenyewe kupitia hii podcast ya Way Up ya mtangazaji Angela Yee ambaye nimekuambia, na akasema kwamba wamefanya mpaka DNA na amethibitisha kwamba mtoto sio wake, ila sasa yeye bado anamhudumia na anayehudumia na baby mama wake pia. Kwa hiyo kifupi ni kwamba hajamtupa, hajamtenga mtoto huyu ambaye labda anafikiria yeye babake ni Diamond, lakini kiuhalisia na kiukweli kabisa kwamba Diamond sio babake, ila anasema kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao waga anajali sana masuala ya watoto. Sasa anawahudumia bibi mama zake wote na anahudumia watoto wake wote, lakini pia aligusia na kuhusiana na swala la watu kukosana kutokana na kwamba eti wametengana, alafu mke baby mama wako ama baby daddy wako anaweza kuanzisha mahusiano na mtu mwingine, alafu inaanza kuleta kama matatizo fulani hivyo, wakati maybe mnataka kuona mtoto na vitu kama hivyo. Na alikuwa nadhani kwamba anagusia issue ya Shakib pamoja na Zari the Boss Lady ambayo pia ileta tafrani kinoma mpaka kuingia kwenye Young Famous and African, kama unakumbuka vizuri kwenye episode ambazo zilipita. Kwa hiyo Diamond kwa upande wake ameacha dukuduku na watu wanajaribu kuunga dots na wajaribu kujiuliza kati ya watoto wao ambao tunawajua kama ni watoto wa Diamond. Of course Diamond kazaa na Zari the Boss Lady, Diamond na mtoto na Tanasha Donna, lakini pia Diamond kazaa na Hamisa Mobetto. Sasa watu wanajaribu kujiuliza kuunga dots kabisa, wajue kwamba kati ya baby mama tunawajua sisi, lakini pia alishakutajaga kwamba alishai kutaka kufunga ndoa na mwanamke fulani hivi kutoka Mwanza, ehe, lakini bana ilishindikana. Sasa yani kuna vitu vingi sana Diamond, unajua kuna siri kubwa sana nyuma ya maisha ya Diamond Platnumz ambayo inabidi mwenyewe afunguke tu. Ile kama ulikuwa hujui bana, mimi nimekutonya tu taarifa hizi, kama ukijua kabisa kwamba miongoni mwa watoto ambao labda utakuwa unafikiria kwamba ni watoto wa Diamond Platnumz, bana sio watoto wake kabisa. Anyway, let's see how the story will unfold bana. Hii hapa ni Rama K Online.